Leo nimekusogezea staili za kutombana za mguu mmoja juu. Kuna staili ambazo unatakiwa kuzifahamu pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa, ni ili uweze kumfurahisha mwanamke au wewe uweze kujifurahisha wewe mwanaume. Kwa hiyo kuna staili ambazo zinaitwa mguu mmoja juu pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini uweze kufahamu kuwa ni staili gani za mguu mmoja juu wakati mnapokuwa mnatombana. Staili ya kwanza ni hii hapa, mwanamke anakukalia ubo wako afu mguu unakuwa hivi. Lakini hakikisha mwanamke anakuwa ameshika kitu chochote ili aweze kupata balance pale anapokuwa amefanya hivi. Anapokuwa anakukalia afu unakuwa anakata kiuno. Kwa hiyo ni staili mojawapo nzuri sana ya mguu mmoja juu usishushe chini. Pia staili nyingine ni hii hapa, mwanamke anatakiwa alale hivi alafu mguu mmoja ukae hivi. Umeona? Alafu mwingine ukae hivi. Unapokuwa na pampu hakikisha huu mguu ndio unakuwa yaani unausukuma moja kwa moja kwa hivi. Kwa hiyo ni staili mojawapo nzuri sana ambayo inaitwa mguu mmoja juu. Kwa hiyo hii staili itamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi kwa sababu uke wote utakuwa umetanuka, na pia utapokuwa una pampu unakuja nao mguu wote. Kwa hiyo uke wa mwanamke unakuwa unatanuka zaidi, na pia unaachia nafasi ambayo itafanya uboo wote uweze kuingia katika kumba ya mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutumia hii staili ya mguu mmoja juu kwa jinsi unavyokuwa unasukuma hivi mguu, utafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na zaidi. Na pia staili nyingine ya mguu mmoja juu ni staili hii hapa. Mwanamke anatakiwa alale hivi, lakini hakikisha mguu mmoja unaubeba, yani mguu mmoja unalala hivi, yani unakuwa umelala au si umesimama, si umelala hivi, lakini mwingine unakuwa hivi. Kwa hiyo jinsi unapokuwa unaupeleka hivi, utafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi, na pia uche wa mwanamke utatanuka hata kama ana shimo kubwa au hata kama ana nani kuma imetanuka zaidi, lakini kwa jinsi utapokuwa unapeleka mguu hivi mmoja, utafanya mwanamke jinsi utapokuwa na pump, utafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi, na pia uke wa mwanamke utakuwa umeachika hivi. Kwa hiyo utafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kuweza kufanya mwanamke aweze kupata raha zaidi, au ni sehemu mojawapo ya kuweza kufanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Na pia staili nyingine ambayo ni nzuri sana ni staili ambayo mwanaume au mwanamke anatakiwa afanye hivi. Umeona? Kwa hiyo mguu wake mmoja unakuwa umegusa ukutani. Kwa hiyo unapokuwa una pampu mkiwa umeangaliana alafu unampapasa. Utafanya mwanamke, lakini hakikisha mwanamke mwanaume anapokuwa anakupampu unakuwa unakata kiuno. Unakata kiuno. Kwa hiyo ni staili mojawapo ya kuweza kumfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi. Pia staili nyingine ambayo ni nzuri sana ambayo inaweza kufanya mwanaume au mwanamke aweze kusisimka zaidi kwa staili ya mguu mmoja juu, tukutane kileleni, ni staili ambayo ni nzuri sana. Ni staili ambayo mwanamke anatakiwa akalie kiti hivi, alafu mguu wake auweke hapo kwenye kiti. Umeona? Alafu wewe mwanamke, mwanaume anapokuwa na pampu unakuwa unakata, unazungusha kiuno chako katika ubao wa mumeo ili mwanaume aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo hii ndio staili mojawapo ya kuweza kufanya mwanaume aweze kusisimka zaidi pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hizo ndizo staili ambazo unatakiwa kuzifahamu kuwa unapofanya hizi staili za mguu mmoja juu ni sehemu mojawapo ya kuweza kumfanya mwanaume aweze kusisimka zaidi na pia aweze kupata raha zaidi. Pia faida hii ni nzuri sana kwa sababu mwanamke, kuna wanawake ambao wanachelewa zaidi kufika kileleni kwa sababu ya hisia kuwa mbali zaidi. Lakini kupitia hii style itafanya mwanamke uweze kuchezea nani kisimi chake na pia uweze kusugua G-spot ya ndani, kwa sababu mwanaume anapokuwa anaingiza uume ataweza kuingiza uume kwa ufanisi zaidi, kwa sababu unapokuwa umenyanyua mguu mmoja juu utafanya hata uchi wako unapokuwa unatanuka itakuwa ni rahisi zaidi mwanaume kuweza kuchezea G-spot kwa jinsi anapokuwa anaingiza uume wake. Kwa hiyo itakuwa rahisi zaidi kuwahi kufika kileleni kwa mwanamke. Kwa hiyo hizi ni staili mojawapo ambazo ni fasaha kuzitumia pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa ili mwanamke aweze kupata raha zaidi na pia wewe mwanaume aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo pende sana kuzitumia hizi staili ili kufanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na zaidi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini tafadhali kama hujajisajili katika chaneli hii, BOFYA alama nyekundu iliyoandikwa subscribe uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa kupitia staili mbalimbali za tendo la ndoa katika swala la kutombana kitandani. Kwa hiyo kwa wale ambao wapo katika mahusiano, kwa wale ambao katika ndoa, tafadhali BOFYA alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, au kama wewe ndio umeona leo, basi mshirikishe mwenza wako au mpenzi wako au mke wako au mumeo, abofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe uweze kujifunza staili mbalimbali za mapenzi. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.